Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wale ambao bado hamjaoa, napenda kuwanasihi kwamba msianze kuwapenda hawa wanawake kwanza. Mambo yashabadilika, dunia isha change. Unaanza kumpenda mtu unamweka moyoni mpaka unasema siwezi bila yeye, siwezi mie. Matokeo yake ukifika kule unapigwa mahari milioni 10, wakati toka uzaliwe hujawahi kushika milioni 1. Sasa mnatusumbua baadaye, wewe kajinyonga, kala vidonge nini. Patana naye mtu wako mapema, bwana, mimi nishakukubali, nakupenda na niko tayari kukuoa. Hebu kaniulizie kule kwenu bei kwanza, ni kwani kwenu mnafanyaga ngapi nyie? Ah, nitajuaje sasa? Ah, kwani si alishai kuolewa dada? Nenda kaniulizie, kama mimi mama, kuna mtu anataka kunioa mimi, lakini anauliza bei yenu huku mnafanyaga ngapi? Isije kwa tena akashaleta posa alafu mzigo mkubwa hawezi. Eh bana, tena vizuri tena mwambie kabisa, mimi bwana isivuke 300,000 kwa mfano. Mimi bwana hali yangu ni ngumu bwana. Mkija sio mkaleta barua kule mnanitisha milioni. Aha, mimi mwisho wangu mimi 700,000 bwana. Kwa hiyo yule aenda anawaambia wazee wake yule mama, bwana nipata mchumba bwana, atakuja kuniposa. Lakini anasema yeye uwezo wake mwisho 700,000. Kwa hiyo mkishasema milioni 3 tu anagaili. Sasa itakuwa mambo ya aibu, mnasemaje? Ah, basi mwambie alete bwana. Jambo linaenda nakaa vizuri kabisa, kwa sababu kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila mtu na mtuwe hapa duniani. Mtume anasema wama min saqitin illa wala haraqitin, hakuna chochote kinachodondoka isipokuwa kuna muokotaji wake. Maskini anaye maskini mwenzake, tajiri anaye tajiri mwenzake. Mtu atakiwa digala basi ana digala mwenzake, atampata tu, atampata tu, mpumbavu na mpumbavu mwenzake. Huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema kwenye Qur'ani, alkhabithuna lilkhabithati, wanawake waovu waume wao ni wale waovu wenzao. Watayibuna litayibati, na wanaume wema wake zao kuwaoa ni wale wema wenzao. Kwa hiyo tafuta levo yako, sikurupuke tu. Ushampenda mtu mpaka ujiwezi, afu ndo unapeleka posa anakuambia mahali milioni 15, utakuja kutufia bure. Yashike hayo ndio kwambie.